Ya Mbwana Samatta kama ambavyo tumewaeleza kwamba ni majeruhi na tumepata taarifa kutoka Genk, wanasema kwamba madaktari wake wanasema tatizo ni kwenye kiungo cha goti ndiko walikopata shida, na matibabu yake inabidi afanywe upasuaji ambao utaufanya tarehe 11 mwezi wa 11 hii, ikiwa na maana kwamba leo kesho Jumamosi anaingia kwenye upasuaji. Baada ya upasuaji itamchukua wiki 8. Kwa mujibu wa madaktari wanasema kwamba wanatarajia kwamba aanze kuingia uwanjani kama tarehe 10 mwezi wa kwanza. Lakini sisi kwa upande wetu hapa katikati atakachomisi, na ilikuwa sio kwa lazima sana, ni michuano ya challenge ambayo kwa vyovyote vile hata kama ingekuwa mzima ingekuwa ni vigumu kumtumia kwa sababu ingekuwa ni majukumu ya timu yake. Lakini kwenye mchezo dhidi ya Uganda mwezi Machi tutakuwa naye. Kwa Watanzania ni watoe shaka, lakini kubwa ni toe wito tu kwa Watanzania wa tumfanyie dua, tumuombee mwenzetu ili operation iende vizuri, ili matibabu yaende vizuri, auguze goti lake apone. Inshallah mwezi wa tatu tutakuwa naye kwenye mchezo dhidi ya Uganda kuwania kucheza fainali za AFCON mwaka 2019. Mtakumbuka kwamba tunacheza na fainali zitakuwa Kameruni. Kwa hiyo tupo kundi L pamoja na Uganda, Cape Verde pamoja na Lesotho.
Farid Mussa jana.
Farid Mussa kwa upande wake na Abdi Banda wameshaungana na timu jana mchana, wakati timu imeondoka huku na kufika kule. Kwa hiyo ninachozungumza kwa sasa wote wako pamoja, na leo watakuwa na mazoezi ambayo yatakuwa kidogo ya nguvu, lakini kwa kesho mazoezi mepesi na tarehe 12 ndio mchezo wenyewe. Kwa hiyo kwa kesho mazoezi mepesi, kwa sababu mwalimu anasema kwamba hataki kuwachosha zaidi ya kuwaruhusu wachezaji wawe na nguvu zaidi siku ya mchezo dhidi ya Benin, na lengo letu ni kupata ushindi siku hiyo. Na mchezo nafikiri kwa Tanzania mechi itaanza saa 12 kamili kwa saa za hapa Tanzania, sawa na saa 11 kwa wenzetu kule. Na kwa hiyo kutakuwa na nafasi ya kuweza kuangalia mchezo huu kupitia vyombo mbalimbali vya habari.